Tayari vijiji 141 katika mkoa wa Kagera vimeshafikiwa na huduma ya umeme wa REA licha ya baadhi ya vitongoji kukosa huduma hiyo, jambo ambalo TANESCO imetaka kujiridhisha kabla ya kujibu mahitaji ya wananchi.
Unaona kama hapa tumefika, bado wanajipanga. Wewe jipange mapema zaidi, tukifika tunaunga.
Ni vizuri kabisa.
Pamoja na huduma hiyo kusambazwa kwa asilimia 95, baadhi ya wananchi hawajapata huduma hiyo, ikiwemo taasisi za serikali, kwa sababu ya kutojiandaa wenyewe, kupitiwa na nguzo za umeme mkubwa kwenye maeneo yao na hata uelewa mdogo wa kufuatilia huduma hiyo.
Tulikuwa tufikiri kwamba tunaweza tukasogezewa huduma ya umeme karibu na sisi, lakini sasa hivi ni vizuri, tumefarijika vizuri sana. Sijaunganisha huduma hiyo kwa sababu nguzo bado hazijanifikia.
Mwanzoni hatukujua. Baada ya kufunga hizi waya na nini, ndio wakatuelezea kwamba mnapaswa kuwa na ramani ya kituo, ya nyumba hii moja ya mtumishi na dispensary yenyewe.
Ukidai wanasema Butaganyana ziko mbili, transformer ilienda Butaganyana nyingine, lakini hata hivyo majina ni mawili mawili. Tanzania hii kuna Katoro mbili, kuna Butaganyana mbili, haiwezi kikawa kigezo cha kutunyima transformer.
Unajua hamna kitu kinachoumiza kitu huko wewe maeneo husika kinakuruka kinaenda sehemu nyingine.
Mkandarasi wa REA ametumia nafasi hiyo kueleza hatua za mradi, ili hali meneja wa shirika la umeme Kagera akisisitiza namna ya kurekebisha huduma ya kukatika kwa umeme mara kwa mara.
Kwa upande wetu tukiri na tukubali kwamba mpaka ifika tarehe 30 Juni basi mradi wetu umefika 100% ya utekelezaji. Kwa hiyo tuwaahidi tu wananchi wa mkoa wa Kagera, kiukubwa wa mkoa na ukubwa wa mradi, changamoto haziwezi kukosekana.
Hili tunalifanyia kazi na sasa hivi tuna timu sasa hivi iko hapa Bukoba, lakini kwenye swala la nguvu ya umeme pia kuna miradi mingine ambayo inaendelea.
Mradi wa kusambaza umeme vijijini REA awamu ya tatu unatakiwa kukamilika Juni 30 mwaka huu.
Muda umebaki mchache. Kwa hiyo tumemuhimiza kuanzia sasa ahakikishe maeneo yote ambayo bado hajakamilisha anaweka magenge ya kutosha.
Nicolaus Makngaiza, Azam News, Kagera.